Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Amma ba'du, basi leo tunazungumza kuhusiana na kijana wangu, naye kijana wangu Suleiman Kishema. Huyu ni kijana wangu, ni kama alivyojieleza mwenyewe katika YouTube kwamba nimemfundisha Qurani, ni kweli, nikamfundisha maadili ya dini sawa, bwana, na ni kijana mzuri, na hata hivi sasa ni kijana mzuri, sio kwamba sasa si kijana mzuri tena, ni kijana mzuri na najua ana maarifa mazuri, lakini bado kuna baadhi ya mambo amechukuliwa na upepo, upepo umemchukua. Na kosa hili la kuchukuliwa na upepo sio lake yeye tu, hata mie msemaji pia, nilikuwa katika watu nikichukia duniani, nikichukia sana, nikiwachukia mashia. Mimi mwenyewe sasa hivi ni Shia, lakini hapo mwanzo kabla sijawa Shia nilikuwa ninawachukia sana mashia, na nikiona kwamba mashia ni watu wanaopoteza watu, na nilikuwa nikiona mashia ni kwamba watu wasiofuata Qur'ani basi wao ni watu wanaoleta vurugu tu katika dini. Hii ndio hali nilikuwa nikiona mimi, na nilifikia katika hatua hiyo nikaona hivyo, si kwa maana niliambiwa na Qur'ani kwamba nilisoma Qur'ani nikawasoma mashia nikaona kwamba hapana, kumbe hao mashia hawafuati Qur'ani. Hakuna hadithi. Lau kama wangeniuliza kwa hadithi ipi wewe unawachukia mashia, ningekuwa sina hadithi. Kwa kauli ipi ya Mwenyezi Mungu unawachukia mashia, basi pia ningekuwa sina kauli ya Mwenyezi Mungu. Lakini na mimi nilisombwa na upepo. Watu wanaimba kwamba mashia makafiri, mashia makafiri, na mimi nikaingia hivyo, nikakaa na ujinga huo miaka mingi sana, miaka mingi sana. Na nafikiri kama kuna watu labda wanatafutwa 10 bora waliokuwa wakiwachukia mashia, basi na mimi ndani ya 10 bora sitoki. Lakini baadaye nikajiuliza na ndugu yangu huyu kijana wangu Suleiman Kishema naye vile vile ajiulize, asichukue maneno, usichukue maneno ya ndani ya barabarani. Maneno ya barabarani hayaleti ufumbuzi. Qur'ani ipo ndio hii, na maneno ya Bwana Mtume yapo. Kwa hivyo hatakiwi, sio wewe tu au mimi. Nilikuwa mimi katika hali hiyo miaka mingi, kwa sababu sikuamini kwamba na nikifuata Qur'ani itanipa nini? Itanipa ufumbuzi wa uelewa wa dhati wa hakika. Lakini baadaye katika kujiuliza nikaona hapana, na wajibu mimi kwanza kuangalia. Nikaingia ndani ya utafiti, nikakutana na mashehe naoamini, nikazungumza nao. Wengine walinifafanulia kwamba bwana, hawa watu bana sio kwamba wabaya, hawa watu ni wazuri, tumefanya tena ni wazuri sana, lakini kulitokea kadha wa kadha wa kadha. Kwa matokeo hayo ndio sasa yakasababisha utokee upande wa kuwapiga vita, na wao vile vile wakabakia upande wa vita. Kwa hivyo ikawa hawa watu wanapigana. Naelezwa na mashehe, tena mashehe wakubwa wananieleza kwamba wako sahihi. Sikutosheka, nikajaribu kuuliza, nikajaribu kuuliza, na mwisho nikaingia ndani ya vitabu. Tena wala haviko mbali, vitabu haviko mbali. Ushia sio kitu cha siri, hakuna siri katika ushia. Ushia ni kitu kiko wazi kabisa, kama yalivyokuwa madhehebu mengine, kama ilivyokuwa Ibadhi iko wazi, Sunna wal Jamaa iko wazi, basi na mashia wako hivyo hivyo, wako hivyo hivyo, hakuna tofauti. Lakini sasa kinacholeta matatizo kwa Shia, ni kwamba sasa wao vita wanavyopigwa vimekuwa vikali, na kwa sababu watu wamechukulia maneno ya barabarani, maneno ya barabarani. Sasa kwa hivyo mimi nakuomba tu kijana wangu Suleiman Kishima, nakuomba hiyo fikra ulionayo sasa, pita kwenye vitabu, pita kwenye vitabu. Ukipita kwenye vitabu ukisikiliza Qur'ani, Qur'ani ndio itakujulisha nani kafiri, nani Muislamu, nani mnafiki, nani mchawi. Itakujulisha Qur'ani kwa sababu iko wazi. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe tena kasema ndani ya Qur'ani, waman yutillaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi huyu atakuwa kafuzu kufuzu kukubwa.
Kwa hivyo ili ufuzu unatakiwa umtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hukumu yoyote utakayoitoa iwe sio umetoa wewe au katoa shekhe wako labda au katoa hukumu yoyote utakayotoa itoke kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Utii hawa. Na ukishakubali basi lazima utii. Ukishaona ukweli lazima utii. Na hayo ndiyo yametubadilisha sisi. Tulitizama Qur'ani, tukaona tumtii mtume, tumtii Mwenyezi Mungu, ndio tukapata hidaya hii ya kwamba na sisi leo tunasema bila ya kificho kwamba na sisi ni mashia na tuna imani tulipo tupo mahali pazuri. Sasa na wewe kabla hujatoa maamuzi, na kuomba ufanye, usome, usome, usome. Kwa sababu leo kwa mfano Mashia, Qur'ani inawaambia Mashia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Hii Qur'ani, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Amri inayotaka kuja huko mbele inatakiwa kuogopwa Mwenyezi Mungu ndio itiiwe. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Allah anaanzia kusema kuingia hofu ya Allah kabla hajakieleza kile ambacho anachotaka kukieleza. Taqullaha wakunu, na kuweni masadikina. Sasa wakunu masadikina, muwe pamoja. Hawa sadikina ni ahlul baiti, watu wa nyumba ya Mtume. Sasa Qur'ani inasema hivi. Sasa ukisoma Qur'ani ambayo inasema wakunu masadikina, halafu utakutia wale ambao wamekataa kufuata maelekezo haya kuwa pamoja na sadikina, watu wa ahlul baiti, ambao Qur'ani inasema hivyo, na watu wote walioangamia huko nyuma, nyuma zote, na watu wote walioangamia ni kwa sababu walikataa kufuata maelekezo ya mitume yao, au walikataa kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo ndio tukasema kwamba tuna challenge. Aya hii wanayoifuata ni Mashia. Leo watu wote ukiwatizama walikuwa si Mashia, hawakubali kabisa kabisa, na wala hawaamini kwamba as-sadiqina ndio waliotaka wafuatwe. Sasa hapa ndio Mwenyezi Mungu anasema wakunu masadikina, wanaambiwa walioamini, kuweni na hofu, muwe na hofu. Tuwe na hofu na nini? Ile amri inayokuja mbele, muwe na hofu, msiache kwa maana mkaibagua, muwe na hofu. Tena amri ipi sasa? Wakunu masadikina. Kila aliyoamini anatakiwa awe pamoja, ashikamane na ahlul baiti. Leo Shia peke yao ndio wanatii amri hii, peke yao. Tumefahamiana. Ukiona mtu kakubali kutii amri hii, na ndiyo maana Allah aliyosema kwanza, amanu taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya hii amri ya kushikamana na watu wa Ahlul Baiti. Mnatakiwa mumuogope Allah, kwa maana msije mkaacha. Atakayeacha kutii hili basi atakuwa ameondosha hofu ya Allah, hana hofu. Lakini mwenye hofu basi sasa Shia ndio ameshika maamrisho haya juu ya Ahlul Baiti, hauwezi ukawabagua tena ukawapeleka pengine popote. Lakini ukitizama maneno ya barabarani bado unaambiwa wale walioikataa hii aya wakafuata ile walivyotaka wao, na ile takullah, wakaondosha takwa, wakaondosha hofu ya Mwenyezi Mungu, wakaamua walivyotaka wao. Hawa ndio wanawaambia Mashia waliokubali, wakaleta takwa, wakaleta hofu na wakatii, wanaambia hawa ndio makafiri. Sasa tizama mambo yalivyo. Hawa watiifu ndio wameitwa makafiri, na wale waliokataa kuyatii haya maneno ya Mwenyezi Mungu hawa ndio Waislamu. Sasa ndio tukasema kwamba ndugu yangu mwenzangu, ndugu yangu, shekhe wangu, kijana wangu Suleiman Kishema, na kuomba usitafsiri Shia kwa maneno ya barabarani, itafsiri Shia kwa mujibu wa maneno ya Qur'ani, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume. Wakunu maasadikina, ni Shia peke yao. Hawa waliokataa sasa kutii amri hii ndio wao wanasema ndio Waislamu, lakini walio wanaotii hao ndio wanaitwa makafiri. Kwa hivyo usichukulie mambo ya peponi, haya mambo ya barabarani, haya mambo yanatakiwa kusoma na kufikiria, halafu ndio utoe maamuzi. Sote tulikuwa huko huko, mimi nilikuwa huko huko, wala sione haya kusema, wala sione vibaya kusema, lakini nilipogundua kwamba ala, kumbe poto hili ndilo linalotii amri. Leo sisi tunawaita makafiri, na sisi tunaokataa kutii amri tukajifanyia tunavyotaka wenyewe. Sasa ndio sisi tunasema Waislamu wapi na wapi?
Kwa hivyo kinachotakiwa kijana wangu Suleiman Kishema, kinachotakiwa soma, soma kwanza. Usiongozwe na mvumo wa barabarani, usiongozwe na mvumo wa upepo. Hapana, Qur'ani iko wazi, itakuongoza tu, itakuongoza tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, ndani ya aya zake, ndani ya maelekezo yake, asema mimi naondoka, lakini nimekuachieni vitu viwili. Nimekuachieni Qur'ani, kitabu wa Ahlubaiti na watu wa nyumba yangu. Hivi ndio kaviacha Mtume. Tuongozwe na Qur'ani, tuongozwe na watu wa nyumba ya Mtume. Wanaokataa hili wanasema pahali Qur'ani, wanasema Qur'ani, lakini pale kwa watu wa nyumba ya Mtume Ahlubaiti, wao wanaitafsiri kwamba Ahlubaiti maana yake sunna. Kiarabu gani? Kiyahudi gani kinachosema hivi kwamba Ahlubaiti maana yake sunna? Ahlubaiti maana yake ni watu wa nyumba yangu. Sasa hawa Shia wanaofuata Qur'ani na wanaofuata watu wa nyumba ya Mtume, hawa sasa wale walioisema Qur'ani wakabadilisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani na watu wa nyumba yangu, wao wamebadilisha. Hapapa watu wa nyumba yangu, wao wameweka nini? Wameweka sunna. Sasa hawa ndio wao wanasema wao Waislamu, lakini hawa ambao Mashia hawakubadilisha, wanafuata kitabu na watu wa nyumba ya Mtume, Ali, Hassan, Hussein, Fatuma, wanafuata. Hawa sasa ndio wanatangazwa wapi? Wanatangazwa kwamba hao ndio makafiri. Sasa unaona mambo, na haya yote yanatokezea. Kwa nini yanatokezea? Yanatokezea kwa sababu watu hawataki kusoma, watu hawataki kuamuliwa na Qur'ani. Na sababu na jambo hili la kukataa kuamuliwa na Qur'ani sio kwamba limeanza leo. Sababu jambo hili la kukataa kwa kuhukumiwa na maelekezo ya Bwana Mtume halikuanza leo. Walianza masahaba, walianza radhiallahu anhu wako Mtume kasema akampandisha Ali kwenye kiriri, akapanda juu Ali akasema naondoka, lakini baada ya kuondoka mimi huyo Ali ndio atashika nafasi yangu. Kasema wazi wazi peupe, watu wote wanasikia. Bwana Suleiman, Sheikh Suleiman kasema mwanangu, mpenzi wangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anawaambia maswahaba naondoka, na nyinyi atakaye kuongozeni ni huyu Saidina Ali. Na wakambai maswahaba wote, lakini ilipokuja wakati sasa wa taa, wa kutii lile jambo, wale wale maswahaba wazito tunaowajua ndio walitangulia katika kukataa, wakakataa. Na wale waliokubali kwamba Ali ndio awe kiongozi wao, sasa wale wakaitwa makafiri. Sio leo, haya yalianza tangu wakati wa maswahaba, kama hujui, tumefahamiana. Na ndio maana tukawa tunasema hawa maswahaba radhiallahu anhu na wao ni binadamu, wanapatia na wanakosea, tumefahamiana. Lakini walikhalifu waliopata sawasawa wakakubali Ali kwamba ndio kiongozi wao kama alivyosema Mtume, hawa wakaitwa makafiri. Na wale waliokubali wakaitwa makafiri, na wale waliokataa kufuata maelekezo ya Mtume kwamba naondoka, Ali ndio atakushika nafasi yangu. Na huyu Ali ni kama Musa na Harun. Haruna alishika nafasi ya Musa, Musa mahali akiondoka anamwachia Ali. Sasa vitabu vinasema kama Ali ndio kakabidhiwa, lakini ukija katika hali halisi walikataa, na waliokataa maswahaba radhiallahu anhu, walikataa maswahaba. Kwa hivyo ukisoma vitabu, ukisoma Qur'ani, hapa sasa ndio utajua wewe nani kafiri, nani Muislamu, nani kapatia, nani kakosea. Lakini ukichukulia maelekezo ya barabarani, watu wanaosema barabarani, watu wanaochukia, imefika hatua Bwana Suleiman, Shekhe wangu Suleiman, ilifika hatua mpaka ikafika hatua mbaya, na haiwezi kutokea katika umati huu hatua mbaya kama hiyo. Ilitokea hatua wale wale maswahaba hawa waliotangazwa kwamba ndio wafuatwe, kwamba ndio kiongozi wetu, wakawaua, wakauliwa. Ali kauliwa, Hassan kauliwa, Hussein kauliwa, Fatuma naye ndio humo humo.
Sasa haya yametokea, lakini kuyajua wewe huwezi kuyajua barabarani. Barabarani kunaimbwa nyimbo tu, mashia makafiri, mashia wana Qurani 3, sijui wana Qurani 5, sijui hivi wakisali, sijui wanasema adhana zao ziko hivi. Ni mambo ya kipuuzi na yanasemwa na maadui wa mashia na maadui wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Nimekuwekea haya mambo ili upate uwazi, ujue. Sasa nimekupa mambo kijana wangu Suleiman Kishima, unatakiwa usome. Tumefahamiana, na ukitaka vitabu basi hakuna haja kuzungumza. Mimi nimezungumza leo katika hii YouTube kwa sababu wewe umenishauri, semi kwamba umepinga, umenishauri kupitia YouTube. Kwa hivyo kwa kuwa jambo hili limesomwa na wengi, kwa hivyo na mimi ushauri wangu unaotoa kupitia YouTube vile vile. Lakini ninachokueleza mambo yaliyotokea waliofanya maswahaba sio hawa wa sasa. Hawa wa sasa si lolote si chochote. Wale wazito wanaotegemewa, wale ambao Mtume alisema hawa ni maswahaba zangu. Na usione ajabu bana, usione ajabu. Namalizia kusema siku ya Kiyama, hapa namalizia siku ya Kiyama, Bwana Suleiman Kishima, mwanafunzi wangu ninayempenda sana na kujulisha kabisa kabisa, nusura yako imo katika kusoma vitabu, sio kusikiliza haya ya wahuni pembeni pembeni, kusikiliza haya wajinga wajinga pembeni pembeni ndani ya nini. Tena Mtume anaambiwa kama utawasikiliza watu utapotea njia. Fuata Qur'ani. Mtume anaambiwa fuata Qur'ani. Kama utasikiliza matakwa ya watu na maelezo ya watu utapotea njia, kama hivi ulivyopotea wewe, kama hivi nilivyopotea mimi siku ya nyuma. Lakini nilipoitazama Qur'ani nikaona, nikatazama taratibu za Mtume na maelekezo yake, basi mimi nakueleza kwamba na wewe vile vile sasa hivi unatakiwa, Bwana Suleiman, unatakiwa utizame vitabu. Ndani ya kitabu ukisoma utaona siku ya Kiyama, Sheikh Suleiman, siku ya Kiyama maswahaba wa Mtume wengi wataingizwa motoni. Sio mimi, sisemi mimi. Maswahaba wa Mtume wengi wataingizwa motoni, ashabu nabii. Sio kwamba ashabu nabii wengi wataingizwa motoni, na wakati wanapelekwa ndani ya moto, basi Mtume atapiga kelele. Sikiliza vizuri, atapiga kelele, atasema ashabi, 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 ashabi. Anamwambia Mwenyezi Mungu, sahaba zangu hawa, mbona wanaingizwa motoni? Ataambiwa Mtume, nyamaza, wewe hujui wakati ulipoondoka hawa walifanya kitu gani. Umeona kazi hiyo? Hauelewi wewe. Baada ya kuondoka hawa masahaba walioyafanya wewe hujui. Bwana Mtume atakuja chini. Kwa hivyo haya yote yanahitajia kusoma. Kama hukusoma basi wewe utasikia tu wote peponi, na wewe utasema masahabu wote peponi. Mwenyezi Mungu anasema bana, minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu al-akhirah. Allah anamwambia Mtume, hawa masahaba zako hawa ndani yake wamo wanaotaka dunia na ndani yake wamo wanaotaka akhira. Waligawika sehemu mbili. Wale waliotaka akhira ndio walioleta balaa ya kuwaua Ahlul Bait, na wale waliotaka akhera walikaa kuwalinda mpaka hii leo, chemchemu ile ipo. Kwa hivyo ninachokueleza, namalizia kusema kwamba soma. Ukisoma utajua ukweli, na ukweli haupatikani sokoni, ukweli haupatikani kwenye vigenge, ukweli haupatikani. Na dini hii imo ndani ya vitabu, imo ndani ya vitabu, haimo, imo ndani ya Qur'ani, haimo pengine, lakini imo ndani ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu alisema yoyote waman yuti llaha wa rasulahu fakad faza fawzan, mtii Mwenyezi Mungu. Tizama Mwenyezi Mungu anasema nini na Mtume anasema nini. Ukishapata pita katikati, yaliyobakia yote upuzi tu. Tulibakia wengine zaidi ya miaka 30 tunapigana vita tu ambavyo havina faida yoyote kwetu. Shia kafiri, Shia kafiri, Shia kafiri. Na Waislamu ndio wale walioua, wanaambiwa Waislamu ndio wale walioua watu wa nyumba ya Mtume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.